Niseme tu kwamba kama ilivyo kawaida na kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura ya 351, ni kweli tunashukuru kwa maana ya kwamba OPEC wameona kuna umuhimu wa kuendelea kufanya tathmini hii kwa hii mikoa mitano ambayo nimeiona hapa haraka: Arusha, Simiyu, Geita na Njombe, nimeiona hapa kwenye MOU. Twende kule ni sahihi. Sisi NBS tuko tayari kuimplement MOU hii ambaye nitaisaini muda sio mrefu chini ya directorate ya Mama Ruthi na mama manager wetu pale. Niseme tu kwamba tukisha saini MOU hapa, kazi itafanyika kama mlivyoweka tutakapo saini kwenye MOU na Director General mwenzangu hapa, na tutatoa majibu kwa muda ambao unahitajika ili pia tuongeze ile credibility nzuri ndani ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lengo ni kupunguza umaskini. Tuko asilimia 28.2. Sana sana kwa projection tunaona kwamba umaskini unaendelea kupungua 26.4, lakini hatujui tumepigwa sasa hivi na COVID-19. Tumepigwa na hii vita ya Ukraine inaendelea. Tuna ukame ambao tuna witness, lakini tutakuja kupima kiscientifically tujue kama tumeumia kwa kiasi gani, umaskini umeongezeka, umepungua. Ni through hizi tafiti tutakazozifanya na tafiti zingine ambazo tutazifanya tutajua yote hayo.
Toka tumeanza huu mpango katika awamu ya tatu, tuliondokana na kutumia kampuni za ushauri. Tulisema tutatumia taasisi za serikali zenye authority katika takwimu, na kwa maana hiyo kazi ya kwanza iliyofanyika ni kuhakikisha kwamba ile kipindi cha kwanza cha TASAF kinafanyiwa tathmini kwa kutumia taasisi yetu ya NBS na taasisi ya OCGS. Awali mataifa mengine yale yalikuwa yanaona hawa watu hawana uwezo. Kwa hiyo ilibidi tuargue sana kwamba tunatumia takwimu zao kutengeneza mradi, alafu leo mnasema hawa jamaa hawana nini, hawana capacity, inawezekana wapi? Kwa hiyo baadaye ilibidi wakubali, lakini wale ambao tulifanya nao nafikiri wanakumbuka kazi ilivyokuwa ngumu kuweza kuwa convince kwamba hawa wafanye. Lakini baada ya kuwapa zoezi la kwanza, tulipofanya kazi ya kwanza ya baseline, wenyewe walikiri wakasema hizi data zilizokusanywa ni za kiwango cha juu sana. Kilichofuata sasa ni kwamba hawa wataendelea kufanya. Kwa hiyo wamefanya baseline, wakafanya midline, na tulipoingia kipindi cha pili tukasema hawa hawa ndio watafanya. Wamefanya baseline ya kipindi cha pili na data zinachakatwa, nafikiri ripoti itatoka baada ya muda si mrefu. Lakini kama mwendelezo, yani sisi tumesema utafiti au tathmini zote za mpango tutatumia hizi taasisi zetu. Kwa hiyo OPEC wameleta hela yao kusaidia mikoa mitano, na wao tunashirikiana nao kufanya hii evaluation. Kwa hiyo tukasema kwa kuwa mikoa hii iko Tanzania bara, watakaofanya ni NBS, lakini kama sharti ni lazima tusaini MOU ambayo ndio itathibitisha kwamba okay, hela inaenda mahali ambako itafanya kazi. Kwa hiyo leo baada ya mjadala wa hapa na pale ndio tumefikia makubaliano ambayo tunataka tuyaingie kwa kusaini, na ndio maana tuko hapa. Lakini tuseme kwamba taasisi zetu tunaziamini na ni wajibu wetu kuonyesha kwa vitendo kwamba tunaziamini kwa kuhakikisha kwamba kazi wanazozifanya zinafanyika na zinatoa matokeo tunayoyategemea.
Naomba nikukaribishe Director General Ladislaus Mwamanga ili uweze kuongea mawili matatu Alafu tuweze kusign hii ceremony ya hii MOU, vijana waanze kuingia porini, waanze kusaka data hizi. Vijana hoye! Nashukuru sana.
Nadhani hii ni bahati ya pekee sisi kuja na kukutana na timu kubwa hii. Kwa hiyo ni ushahidi tosha kwamba kuna ushirikishwaji wa kutosha, kwamba haya tunayofanya yana maana kubwa mpaka mmesubiri. Lakini sitapenda kuongea sana kwa sababu nadhani mkurugenzi wa tathmini na mifumo ameeleza. Huu ni mwendelezo. Huko nyuma tulikuwa na kazi kubwa kushawishi wadau wa maendeleo ili tufanye kazi na chombo cha ndani ya serikali. Ilikuwa kazi kubwa sana, lakini tulifanikiwa, na kama alivyosema matokeo yakawa ni mazuri. Kwa hiyo tumeendelea, ni mwendelezo. Lakini sasa imekuja hawa OPEC Fund, nao ni development partner ambao nao wanalala parallel na hao wengine. Tunao donors sisi karibu 14 au wameweka hela kwenye basket. Kwa hiyo mfumo wa tathmini ni mmoja, lakini hawa wao wanaenda pembeni. Kwa hiyo nao wanataka wafanye tathmini yao. Huko nyuma nao tulikuwa tunachukua hivyo hivyo consultants, lakini nao tukasema tumeshafanya na hao, tunataka tuendelee. Hiyo nao mshahara hujaweza, nayo imetusumbua sana. Ndio maana tumechelewa, kwa sababu hii program imeanza kutekeleza toka mwaka jana, itakuwa baseline ichukuliwe, lakini katika hayo majadiliano, lakini tumetoa evidence ya kazi ambayo imefanyika, baadaye wakakubali. Ndio maana wameshawishi kwamba lazima tuwe na hizo MOU. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida na kuhakikisha kwamba uwezo uliojengeka ndani ya nchi yetu tuendelee kuutumia na inatusaidia. Lakini pia kikubwa, wenye authority ya masuala ya takwimu ndio hao hao ambao wanasimamia, na ndio maana hata kuzichakata huwa tunahusisha pia na wadau wengine wa nje ili wajiridhishe. Lakini imefikia hatua sasa hivi nadhani wanazidi kujitoa kwa sababu wamejenga imani ya kutosha kwamba ni chombo ambacho ni imara. Kwa hiyo hata kuchakata tutaendelea wenyewe. Kwa hiyo niseme tu ni mwendelezo, na sisi tunafarijika sana kuona kwanza wamesha internalize shughuli zetu za uendeshaji wa TASAF. Kwa hiyo ni rahisi kuendelea kuwa engage na tukapata matokeo kwa muda mfupi kuliko kuanza na watu wapya tena waanze kuwafundisha. Kwa hiyo niseme tu tuko hapa kuendeleza mahusiano yetu ili kazi iweze kufanyika ipasavyo, kwa sababu hawa OPEC this time wametoa hela nyingi, dola milioni 50. Huko nyuma walikuwa wanatoa kidogo. Kwa hiyo wanataka kuona lini impact yake, na kwa sababu pia intervention wanazofanya ziko tofauti na main, wao wako kwenye infrastructure zaidi, kwa hiyo wanataka kuona impact ikoje. Kwa hiyo ni vyema nayo tukaifanya vizuri, na tulikuwa na mission some few months, nadhani miezi miwili iliyopita, tulikuwa na waziri hapa na delegation kubwa toka kwao. Walifurahi kwa kuona sasa, wakiona kwenye takwimu to be better, na wamesema tutaendelea kushirikiana, pengine watatoa hela zaidi katika phase inayokuja. Tukifanya vizuri katika hii tathmini na kupata hizo taarifa, nchi yetu itazidi kupata msaada zaidi na kupata fedha zaidi, lakini pia kikubwa ni kwamba wananchi wetu watazidi kufaidika hasa kwenye masuala ya infrastructure, kwa sababu tuna service gap kubwa sana katika sekta nyingi. Baada ya kusema machache, niwashukuru sana kuwepo kwenu. Asanteni sana.
Asante.
Kwa hiyo
Nasaini.
tuna sign eh? Tuta exchange baadaye.
Kama alivyosema mtakwimu mkuu wa serikali kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu tumelipokea kwa mikono miwili na tupo tayari, tutafanya kazi kama ilivyo kawaida yetu kuhakikisha kwamba utafiti ambao tutakwenda kufanya matokeo yake yatakuwa na ubora mkubwa kabisa kwa ajili ya kuweka mipango mingine zaidi ya maendeleo ya taifa letu. Basi kwa niaba ya wenzangu ninaomba kuwasilisha. Asanteni sana.